Kwa jina naitwa Rahima Maulid Rashid, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu kutokea Chuo Kikuu Ardhi. Nafurahi kuweza kuhudhuria katika mafunzo ya Just Transition Loss and Damage. Mafunzo haya yalihusiana na kuhusu kuelimisha vijana namna gani Tanzania kama Tanzania inaweza kuhimili mabadiliko katika kipindi hichi kifupi cha mabadiliko ya kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kama nchi nyingine duniani. Kiupande wangu, kitu ambacho kimenigusa zaidi ni kupitia challenges na opportunities ambazo Tanzania tunaweza tukazifanya ili kuweza kuhimili haya mabadiliko. Actually challenge ambayo tuna face ni kwamba ni awareness, lack of awareness naweza nikasema. Hii ni kwamba unakuta watu wengi ambao wanaishi mjini na hata vijijini hawana uelewa wa kuhusiana na effect ambazo zinaweza zikatukumba ambapo tutakutana na climatic change, yani effects za climatic change na vipi tunaweza kucontrol. Ni sawa mtu anajua, watu wanakaa wanasema kuna mabadiliko ya tabia nchi, mvua zisizoeleweka, ukilima huelewi unavuna nini, lakini je, reason tunakabiliana nazo vipi? Kwa mfano kuweza kuemploy the uses of, yani kuweza kuacha kutumia fossil fuels na kuweza kutumia renewable energy. Actually kutumia renewable energy ni affordable kuliko ni kutumia fossil fuel. Ukiangalia mtungi wa gesi ni 24,000 mdogo ule, lakini ukitaka kununua polo la makaa unaweza kununua kuanzia 35 kuendelea juu. Kwa hiyo ni kwamba ziko, yani inaonyesha direct ukitumia mtungi wa gesi ni rahisi, pia ni environmental friendly. Also naweza nikasema vipi tunaweza tukakabiliana na challenge kama hii. Inabidi serikali na pia vijana kama vijana tusaidie kuweza kutoa training. Unaanzia kuanzia nyumbani, pale nyumbani unapoishi inabidi uelimishe watu, jamani, tunatakiwa tuache matumizi ya kutumia fossil fuel to employ renewable energy. Pia changamoto ya pili ambayo ni kubwa kusema la ukweli ni kuhusiana na economic status. Ni sawa tunataka tutumie renewable energy, lakini tathmini zinaonyesha kwamba kitendo cha mwanzo kuanza kusema mimi naanza kutumia mtungi wa gesi, unakuta ni changamoto, watu wengi hawawezi. Pia sasa hivi tunasema the uses za kuweza kutumia fuels hizi kama mafuta ya gari inabidi tuachane nazo. Tunataka tuanze kutumia technology like wenzetu wanavyotumia Rwanda, hata Kenya sasa hivi wanaanza kutumia, watu wanatumia tunatumia gari ambazo zinakuwa charged. How sasa tunaweza kuemploy this technology katika nchi yetu? Unakuta ni economic status high support. Kivipi tunaweza kuka solve this problem? Ni kuhusiana na serikali, inabidi itengeneze strategies ambayo inaweza ikasupport, na pia inabidi tuanze ku welcome investors ambazo wanaweza wakatusupport na donors tofauti tofauti. Asante sana.